Katika madhehebu ya Shafi ambao ibada zao zote zinaambatana na masuala nyiradi kama kawaida, wanapigwa vita sana. Na pale Ngozi, mkoa wa Ngozi, kuna msikiti tena mmoja. Sasa mwaka huu tumekwenda Burundi, alhamdulillah, ilikuwa ni gumzo kubwa na ndugu zetu wa Burundi. Sheikh, ulikuja kwenye maulidi, nafikiri uliwasikia walivyotoa ushuhuda wa namna maulidi ilivyoleta mafanikio. Kwa hiyo sisi tumejitoa kwa ajili ya Mtume, tumejitoa kwa ajili ya Mtume, tunakwenda kila mahala anapotajwa Mtume, ili mradi tutupate taarifa. Hatuna masharti ya nauli wala usafiri. Mungu amejalia tuna hii gari ya ndugu yetu Sheikh Abubakar, na msikiti wangu vile vile una gari yake, hatukuja nao kwa sababu tu taili si nzuri. Kwa hiyo kila mahala panapofanyika jambo hili sisi huwa tunafika, tunaweka mafuta, tunakuja, tunashiriki, tunarudi. Kwa hiyo ningependa kwanza muelewe Shiwamati, lakini sisi tumetoka Shinyanga katika msikiti huo, na ndio sira aliyokuwa nayo marehemu kiongozi wetu Mufti Issa Shaaban Simba. Hakuna sehemu ambayo hakufika. Yaani katika mambo ambayo ukitaka umkwaze ni lile swala la kumwambia swala la maulidi si liwe vipi. Anakaa pale maulidi kuanzia bila kujali ni mufti, bila kujali umri, anakaa kuanzia saa 3 mpaka saa 11 alfajiri kwa nidhamu, na anatulia na anafanya mambo hayo vizuri kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Haya ndio matunda ya maelekezo aliyoyatoa kwetu na kwetu sote kwa ujumla. Nishukuru kwa hilo na kumuombea shekhe wangu Sheikh Kidago. Yaani katika hazina tulizonazo Tanzania za kweli, mashekhe wanafahamika katika nchi yetu. Kuna mashekhe wengine wao ni wa Dar es Salaam, Temeke, Ilala, sijui Kinondoni sana, atakwenda Morogoro arudi atulie. Lakini nje ya pwani labda umtafutie ndege na umwachie masurufu ya nyumbani. Bila hivyo mashekhe hawatoki. Lakini Sheikh Kidago anafanya kazi kubwa sana, yaani ni hazina kwa sio na tarika,